Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ele utuba belisoma miambo etwatumia tangu tosobolwe pakiulo ino ikyanga tumuloshe miambo itwa ita Bulambo. Na mbele yayi nisoma nilimushekenyenya mwenyekiti makamu nyatomeza nchaba ochu obawe kopi cha ino utuba kisha ikabula chicho kopi tuimana dakika chibele iengelecha bana bitu bose babulambo bagwa mulimwengu bino tuli na mwechi wa weto msoshi ushilimu bochi bomena mam abele mno bino alutumi abunganga mno kaliba tanachiwa bino kaliba mulanga ale montwari twalochi ashefu weto sembe tuli na mochu wetu numba yalomona mmewankanja imwalimu wa kanisa maki makemo bwatwao lono lusuku bino numba yalomona bamangatabalea alukela bulonde na tuimana dakika chibele kuiengelecha babo banduku chetu bose batushika nena mwe Bulambo Bulambo
DJ. Ulichelewa sana.
Information ilifika retard.
Wetu bana walotushika na eli ishara yangene sana. Kwa hivyo dakika yemo tu au sekunde kuengelesha bena bana. Karibu. Asante. Tuijane.
Kambini Nyarugusu iliundwa katika mkutano uliofanyika tarehe 4 Mei mwaka wa 2023 ndani ya kanisa la Mitamajokai chini ya usimamizi wa watemi wakuu wa familia zetu, washauri wa kamati ya watoto wa Bulambo ulimwenguni, wajumbe kutoka kwenye familia zetu. Waliochaguliwa mnamo tariki hizo: ngazi ya mwenyekiti walichaguliwa Mingulo Redi Masa, makamo akawa Angina Mikoma kutoka nyumba ya Bungwe. Ngazi ya katibu pakachaguliwa Aunga Msama kutoka nyumba ya Basango, na mwenye mwandishi makamu akatoka kwenye nyumba ya Mwenda Fundi Obedi. Ngazi ya uhasibu pakachaguliwa Kaluta Amisi kuwa mtunza hazina na Mialano Lumwanga makamo mtunza hazina. Ngazi ya ukaguzi pakachaguliwa Ali Msa Mese kutoka nyumba ya Basango na Aochi Lubenda nyumba ya Mwene Bungwe. Ngazi ya washauri palichaguliwa Fikiri Mwenye nyumba ya Basango, Akembezekieli nyumba ya Mwenda Mlango wa Ngendo na Yasangilwe Shauri nyumba ya Basango, Anzuruni Asende nyumba ya Bashimwenda. Hiyo ndo kamati iliyochaguliwa mnamo tariki 4 Mei mwaka wa 2023. Kamati hii ilipewa muhula mwaka mmoja kuanzia tariki 4 Mei mwaka wa 2023 hadi tariki 4 Mei mwaka wa 2024. Kamati hii iliundwa baada ya ukimya uliojitokeza baada ya kuanzishwa na aliyekuwa kiongozi na msimamizi wa kamati ya emo ya watoto wa Bulambo kambini Nyarugusu, marehemu Mchungaji Isanganino. Ilipofika tariki 23 mwezi wa pili 2024, kulikuwepo mabadiliko ya kamati. Sababu ya mabadiliko ya kamati ni yafuatayo. Samahani, ninaomba mani. Mwenyekiti, sababu ya kwanza, mwenyekiti makamu aliyeondoka, mwenyekiti makamu aliondoka kwenda nchi ya tatu. Uhaba wa mwandishi makamu wa kwanza, uhaba wa makamu mhasibu, kutowajibika kwa wakaguzi wawili kwenye kamati, ngazi ya washauri baadhi yao kutokuwajibika pia. Baada ya kukaa chini na kuona mapungufu yaliyojitokeza ndani ya kamati, ilipofika tariki 23 mwezi wa pili mwaka wa 2024, katika kikao kikuu cha watoto wa Bulambo pakachaguliwa watu ili kujaza pengo zilizokuwa wazi. Waliochaguliwa ngazi ya mwenyekiti: Mingolwa Oredi Masa, Juma Choloko mwenyekiti. Ngazi ya katibu: Anzuruni Etungu Shoze, Fundi Obed. Ngazi ya wahasibu: Kaluta Amisi, Njoku Busa. Ngazi ya wakaguzi, hatuna wakaguzi. Ngazi ya washauri: Ibrahimu Juma, Anzuruni Asende, Alimasi Monga, Amosi Mlondani, Binwa Ali, Elema Mangaiko, Mlebinge Bernadette, Rehema Simbi. Baada ya uhaba wa kamati, kikao kikaidhinisha hii kamati mpya kwa kugomboa wale waliokuwa na vizuizi. Wajibu na majukumu yetu. Wajibu kama kamati ya emo ya watoto wa Bulambo, wajibu wetu ni kuhakikisha watoto wa Bulambo wanafahamiana na kujuana, wanakuwa kitu kimoja kwa umoja na kuwa na ushindi katika kila ngazi. Majukumu. Shikemo muchangaine byangene bino nile mtweto tuchi twatumine betu twasobolwa sasa.
Ndio.
Majukumu: kufanya watu wafahamiane na kujuana, kusaidia watu wawe kitu kimoja kwa umoja, kuwezesha watu wawe na ushindi katika kila ngazi. Kazi zilizofanyika. Namba ya kwanza, kuhusu kufahamiana na kujuana. Ili kufahamiana na kujuana, Tuliazimia kufanya mambo mawili. Moja, kuunda group la WhatsApp ambalo mpaka sasa lina watu wapatao 318. Mbili, kuunda kamati kwenye zone zetu zote ambazo ni zone ya kwanza, zone ya pili, zone ya tatu, zone ya nne, zone ya tano, zone ya 6A, zone ya 6B, zone ya 7, zone ya 10, zone ya 11 na zone ya 14. Zikiwemo na kamati za vijiji pia. Viongozi wa mazone waliochaguliwa ni zone ya kwanza Nkanja Weradi, zone ya pili Elema Mangaiko, zone ya tatu Kondo Abikelu, zone ya nne Abemba Ramazani Rabi, zone ya tano Asukulu Shauri, zone ya 6A Akwela Norbe, zone ya 6B Asani Busa Walwaho kibalengela kichina lilio, zone ya 7 Malembo Bushiri, zone ya 10 Jimmy Idi, zone ya 11 Papa wa Bien, zone ya 12 Mabanga Wetonyemya. Bale na chino kopi ano ande wa zone 12 mube ele zone 14 mandi yalukulu ele zone 14 na tukioma na zone 12 iyo kyo Mabanga Wetonyemya. Kuhusu kuwa kitu kimoja kwa umoja. Ili kuwa kitu kimoja kwa umoja, kikao cha tarehe 17 Julai mwaka wa 2023 kiliazimia mambo matatu: kushirikiana kwenye misiba, kuoa, kuolewa na kusaidiana. A. Kuhusu misiba. Kama watoto wa Bulambo tumeshirikiana na kusimamia misiba pamoja na kutangaza taratibu zinazoombwa kufuatwa katika misiba yetu kama ilivyoazimiwa kwenye kikao hicho cha tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka wa 2023. Watoto wa Bulambo wote wawe wanashirikiana kwenye misiba. Mjomba mtu akiwa ni mtoto wa Bulambo, hakuna kupewa mbuzi. Msiba ukiwa mfano ni wa nyumba ya kwanza, kikao kisimamiwe na nyumba ya pili au ya tatu. Kuna udhaifu ya tatu. Mshimwendi wabwelwa uyimaneni itendela ejwelelo abe mbungwe ange msango. Msango wabwelwa uyimanena ejwelelo abe mshimwenda ange msango ange mbungwe.
Ange mbungwe.
Kuna udhaifu ya mchango ambayo mwandishi ni mtoto wa Bulambo na mshika pesa awe ni wa nyumba husika ya marehemu.
Mbikyangambe tu tuli na mwechi omu wetu akwilwa. Washiriki walikuwa watu 8. Lengo kuratibu maandalizi ya kikao cha baraza kuu kilichotakiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Kikao kiliahirishwa kwa ajili ya msiba wa Mwami Simbi Prince. Kikao cha 11, kikao cha kamati tendaji pamoja na kamati ya Madezone kilifanyika tariki 11 mwezi wa 6. Tulikuwa watu 21. Lengo ilikuwa kuandaa upya mkutano mkuu wa watoto wa Bulambo uliotakiwa kufanyika tariki 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2024 pamoja na kukusanya michango. Tukafanya kikao cha 12, kikao cha kamati tendaji pamoja na kamati ya Madezone kilikuwa tariki 15 mwezi wa 6. Tulikuwa washiriki 18. Lengo ilikuwa kukusanya michango. Tukafanya kikao cha 13, kikao cha kamati tendaji pamoja na kamati ya Madezone kilifanyika tariki 19 mwezi wa 6. Tulikuwa watu 21. Kilikuwa na lengo ya kupeana mrejesho wa maandalizi ya kikao cha baraza kuu. Tukafanya kikao cha 14, kikao cha kamati tendaji pamoja na kamati ya Madezone kilikuwa tariki 22 mwezi wa 6 2024. Washiriki walikuwa 18. Lengo kukusanya michango toka kwenye mazoni. Kikao cha 15, kikao cha kamati tendaji pamoja na kamati ya Madezone kilikuwa tariki 27 mwezi wa 6 2024. Washiriki walikuwa watu 17. Lengo maandalizi ya kikao kikuu cha tarehe 29. Kikao cha 16, kikao cha kamati tendaji pamoja na kamati ya Madezone kilikuwa tariki 15 mwezi wa 7. Idadi ya watu hapa haikutajwa. Lengo kuandaa mkutano mkuu wa watoto wa Bulambo tarehe 19. Kikao chetu cha 17, kikao cha kamati tendaji cha tarehe 16 mwezi wa 7, washiriki tena wakutajwa. Lengo kuboresha mambo ya usuyo mkutano mkubwa wa watoto wa Bulambo tarehe 19. Kikao chetu cha 18 na ndo kikao cha mwisho, mkutano mkubwa wa watoto wa Bulambo leo tariki 19 mwezi wa 7 2024. Lengo mwisho wa muhula manda. Na mwebola Bulambo lubi twaingela mpwenji yetu ya asante. Mipango: tunafikiria kufanya upya uandikishwaji wa kitabu cha ukoo wa watoto wa Bulambo. Tunafikiria kuandikwe kitabu cha katiba ya eno ya watoto wa Bulambo. Tunafikiria kuunda mfuko wa watoto wa Bulambo kambini. Tunafikiria kuunda kamati za vijana na akina mama kambini. Tunafikiria kuwe na elimu kwa vijana na akina mama watoto wa Bulambo. Pointi ya 4, mafanikio.
Emo ya watoto wa Bulambo Nyarugusu tumefanikiwa kwa mara ya kwanza kugawa pea 600 za kanga kwa watoto wa Bulambo. Changamoto. Kamati tendaji hatukufanikisha zoezi ya kuandika kitabu cha ukoo wa watoto wa Bulambo kulingana na yafuatayo. Moja, ukosefu wa mtu au mzee anayejua historia ya familia ipasavyo. Mbili, ukosefu wa sapoti kwa ajili ya nauli kwa watu waliopo nje ya kambi ambao wanaweza kutusaidia. Tatu, swala la katiba kutokamilika katika kikao hichi ni chanzo mojawapo pamoja na kamati tendaji kulemewa na mizigo mkuu wa majukumu imesababisha katiba yetu kutokupata nafasi ya kusomwa kwenye kikao hichi. Nne, watoto wa Bulambo kutowajibika vilivyo kwenye misiba yetu. Tano, kuna wanaofika na kukaa nje ya ekolo bana mwele ambao ni watoto wa Bulambo. Mwachangaine byangine yana toye pointi ya anachi na ya atano niyo toele.
Ndio.
Watoto wa Bulambo kutowajibika vilivyo kwenye misiba yetu. Nkolo wa sale twabwelwa muyosanga lomo bale bala bamwene lya numba bala bana mwele tu bange batoto bale mulubile lya banabo. Kwenye atano ya tenda bitu. Kuna wanaofika na kukaa nje ya ekolo ya bana mwele ambao ni watoto wa Bulambo. Na kama ube wanaya ukyo mwechi wicho ule moja wapo abana ba Bulambo ule mwechi wa gusao ube kuliko lingela mekolo mule bana mwele ubwa wigana mbuka wanjiki na chobe karti atakala tashe na shichwe mucho ya ongola fanga chama Bulambo, faranga chama na Bulambo, faranga chama obwa ikobe ele meso karti wabisama na wabundelo pendo wa wolani nishile ya mwechi lakini na mwele taya monao batu bale mubisama mwecho ngira. Pointi yetu ya mtuba, kutoshiriki kwa baadhi ya familia zetu kwenye vikao kama vile nyumba ya Bashingendo na wengine tena Bashilambo, numba cha Bashilambo bino tunima na nno toto chanye Bashilambo tu katoshipate bati omini
Tulimanga mwenyekiti.
Bope ole emo yabana ba Bulambo na ole mtowete china nshilambo tochangane Ekyo elenge changamoto nishila namba ya anga ya mtuba.
Ndio. Namba ya mtuba.
Kutoshiriki kwa baadhi ya familia zetu kwenye vikao kama vile nyumba ya Bashingendo na wengine na kuendelea, kwa madai ya kwamba misomo isomwe. Kwa ya mwenji, kuna wanaofika ila wanashindwa kutoa taarifa. Kuna wanaofiwa wanashindwa kutoa taarifa. Ole bantu bale monyeka bechu benu bana ba Bulambo kamati benu Bulambo mulete balola chimunumba, lakini okyo mtu agwelwe tasholanye taarifa bana Bulambo bana osimolela amangonyeka. Iye no pointi ya somo hano. Ole bale muwelwa lakini tabale mulanya taarifa ya ine na welwa ashi yanene minyeko usanga benu boche kao au ngwenza we kao shishi chwe o Benu Bulambo mulete mwalola chimunumba. Mbona ine nalo ula shalo mumona. Eske walo saula msao? Je, ole groupe ya WhatsApp? Misao yetu yose ele groupe ya WhatsApp. Twikyo tenda wetu anabwelwa, oyile picha ya ole wabwelwa group na waile na audio yele echi. Ekyo picha muli momo nao. Ale ine fulani wa numba fulani, twabwelwa na wetu mwambaka wa bwechi wa fulani, na mwechi olo village fulani, classe fulani na plot fulani. Benu bana ba Bulambo bose, munja mbelele. Kama usonyeka, washinyeke. Benu Bulambo. Point ya anachi, tunapendekeza kuundwe mfuko wa emo ya watoto wa Bulambo kambini Nyarugusu. Shukrani. Tunasema asante na shukrani kwa wote walioshiriki na kuchangia ili kukamilisha machache haya. Twaingila mu hitimisho. Pendekezo nimetambuka?
Ndio.
Samahani sana. Twabosoma manga. Pendekezo. Mtoto wa Bulambo awe anafika kwenye misiba na kuingia ndani ya ekolo ili kushirikiana na wengine. Mbili, tunapendekeza mtoto wa Bulambo akifa, taarifa itumwe kwenye grupe la WhatsApp na kwenye vipaza sauti Waislamu. Tatu, tunapendekeza daftari ya michango iwe moja kwa watoto wetu wa kike kwenye misiba tu. Kwenye msiba wetu. Nne, tunapendekeza kuundwe mfuko wa emo ya watoto wa Bulambo kambini Nyarugusu. Shukrani. Tunasema asante na shukrani kwa wote walioshiriki na kuchangia ili kukamilisha machache haya. Tupike maasa ao.
Maasa manga, maasa manga.
Hitimisho. Wito wetu. Tunaomba kwa mkutano huu kila mmoja ajulishe kwa watoto wa Bulambo wote kadiri awezavyo yafuatayo. Moja, uwepo wa kamati ya watoto wa Bulambo kambini Nyarugusu. Pili, uwepo wa umoja wa emo ya watoto wa Bulambo kambini Nyarugusu. Ombi kwa mkutano. Tunaomba kwa mkutano kusaidia na kusimamia ujenzi wa kufahamiana na kujuana, kuwa kitu kimoja kwa umoja. Ushindi katika kila ngazi. Kauli mbiu yetu. Sijui hii kauli mbiu, nadhani hatujafundishana hii kauli mbiu. Lakini kila mara kwenye vikao vyetu tunaisoma. Sijui kama watu wameshaishika hii kauli mbiu yetu. Tuna kauli mbiu ambayo inasema hivi: tukifahamiana tutajuana, tukijuana tutatawala, na tukitawala tutatajirika. Bena mwe Bulambo, mumungwe ekyo kauli mbiu yetu. Tukifahamiana tutajuana, tukijuana tutatawala, na tukitawala tutatajirika. Imefanyika pa Nyarugusu tariki 19 mwezi wa 7 mwaka wa 2024 na kusomwa na Mingulwa Oredi, mwenyekiti wa emo ya watoto wa Bulambo. Asante.
Maasa manga, maasa manga. Mwakole manga.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.